Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
David is not okay. Remember, amempuliza Dave dawa. And this man of God now passing through a lot. And I know he's not going to die. He's not going to die. OCS, wacha nikwambie kitu ambayo hujui. I just want to tell you something you don't know. My friend OCS, let me tell you. All lakini sasa huyu OCS Fred alikuwa na bunduki. Madam alikuwa na bunduki. Oh, this guy called Dennis alikuwa na bunduki. Kwani huyu mtu mmoja kwa station kata kama ni yake. Inashinda nyinyi aje? Sidepo ungemtoa tu hivyo hivyo na kio na hiyo pingo. Pingo unaenda unakata huko. Huyu mtoto wa mtu anapitia sahihi. Na mimi I always say, mimi nikiongea hapa, oh, Simeon, oh, Simeon, oh, mdomo, oh. Sasa acha nikueleze. I know atapatikana. Lakini prevention is better than cure. Ama prevention ama it's better than cure. Eh? Let me tell you. Hii ni kweli ya maneno. Aliyekwambia Yesu Kristo aliyekufa msalabani, aliyekwambia hakuchapwa nina, aliyekwambia John the Baptist alikatwa kichwa na alikuwa mtu wa Mungu ni nani? Sasa Senior Dave anaweza pitia magumu, hata anaweza umia, hata anaweza aende apotee kabisa. Let me tell you, sisi sote tunaombea Senior Dave apatikane, lakini inaweza kuwa noma venye tulikuwa tunatarajia. Mutume, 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 hey! Ati mutume inaweza kuwa dangerous more than the way tulikuwa tuna expect. Huyu jamaa usidhani kupiga Dave risasi ni ngumu, ni rahisi my friend. Kupiga Dave risasi sio ngumu venye mnafikiria. And that calls for CS. Anaweza mua kufe ama anaweza mua afichwe na uganga, hata mkitafuta hapatikani, hata na kupita hivi na muoni na Dave amepeleka Zanzibar. We are praying well and good. We are really praying. Kila kitu iende sawa sawa, lakini swali langu ni je, how will it be? Itakuwa aje? Si uniambie itakuwa aje? Kama kushika yeye in front of DCI na IPOA wawili imekuwa rahisi hivyo. Sasa kupiga Dave risasi itakuwa ngumu. It's easy for them. And I know wamempuliza dawa. And I know. And I know. Mimi nimejuanga sel watu wanakula. Hata hiyo sel aleti hivi cha mtu chakula. My friend, let me tell you something. Let me tell you something.
Sometimes tunachukua mambo rahisi sana. Ati Dave hawezi kufa, Dave hawezi kidnapiwa, Dave hawezi lala cell, Dave hawezi fanya nini. Mnachukua mambo kirahisi sana. Don't take things for granted. This thing is not serious. It's not easy as we people think. Sababu mimi naonanga mnachukua vitu simple, ki simple, ki simple simple tu. Ati oh, hakuna kitu kinaweza fanyika. My friend. My friend. Haya. My friends. OCS nia yake kubwa ni kufinish Senior Dave kabisa from his studio. Na ujue hapa tuko na OCPD. Hapa tuko na Bravo na his team. Na hapa tuko na OCS. Kama Dennis amechukua kibeti wako akapeleka court, akaregezwa ndani tena. Wewe unachukua Dave unasema unampeleka court, unapotea na yeye. Surely Dave, mali uko. Mtume akutembelee mali uko. Sijui mtume na atakusaidia lini. Mtume, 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 mtume. Chungu nzima nakusaidii. Mimi sina hiyo uwezo za kukusaidia saa hii. Mimi naweza uwezo hata kukusupport kama kuna any support needed. We were ready to contribute for a lawyer. Lakini sasa nyinyi, by the way, Officer Fred na Dennis, unajua saa hii, wacha nikwambie, police station is not safe. Ukisikia mtu yako amepelekwa station ati atakuwa safe. Police station is not safe. That's what I've realized in Kenya saa hii. That's what I've realized. Feel kabisa. Police station is not safe. Police station are not safe now. Are not safe at all. Ni police station is place ambayo ukipelekwa unafaa ulindwe. Huwezi chukuliwa kama unachukuliwa kama gunia, unatupwa huko hata jamani, wamepeleka Dave wapi? Let me tell you where Dave goes, where they took Dave. Ni vizuri kuongea kweli sometimes. Ni mambo ni mawili hapa. Main two things which are very important. It's either they killed Dave and OCS killed himself, or ameenda kwa mganga amemfunika ili asipatikane, hata simu yake isipatikane. Number two, these people is either they took Dave to Zanzibar. That's number two. Number three, these people is either they took Dave to where Baba Dave was. It's going to be very dangerous mission. Hiyo hata ukitafuta, utaanza kutafuta na nani? Huyu kijana amepatikana kwa studio ya Senior Dave. This guy knows where OCS is. So OCS, wewe tunakutafuta through this guy. We are getting you through this guy. We must get you through following this guy. Yeah. Hapa kuna tafadhali. Hiyo ni lazima. And where you took Dave, umeshika mtu unapeleka court, alafu unamtoa, yaani unachukua hii unadhani Kenya ni yako bwana. Yaani huyu jamaa anachukua Kenya aje? Jana tulisema Fred abaki na nani pa. Sijui kama wangeshika hadi Fred, wangempulizia dawa. Yeah. I'm very sure wangempulizia dawa. Nakuja tu pale anapuliza dawa kuja ubebe hao watu. Wamepata kila mtu. Fred amefanya vizuri bila kuku hapo. Mwanangu kuniambia kama ulikuja hapo unapuliza dawa uff. Na hapo bwana wako na dawa mbaya mbaya. Anapuliza tu dawa uff. Fred analala kwa sababu amejua Fred ako na nguvu. Fred analala na Dave analala na wanawachukua wanapeleka mahali wanataka. So Fred, Mungu amekubariki, Mungu amekulinda, amekuwa hapo. Na wewe ndio unatafuta Senior Dave. Wewe ndio unaenda kutafuta Senior Dave. Hiyo another case, hiyo case imekuwa ili muache kufuatilia mambo ya OCS, utafuta Dave. Hiyo ndio kitu imekuwa hivyo. I'm telling you, this is now serious. This is now serious. Hey.